Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amelitaka Bunge la Kitaifa kufanyia marekebisho sheria inayohusu miungano ya vyama baada ya uchaguzi mkuu ili kulinda nafasi ya upinzani na kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji. Akizungumza baada ya kupokea wanachama waliohamia chama cha Ford Kenya na kujiunga na DAP Kenya, Natembeya alisema kuna haja ya kuwepo kwa sheria itakayozuia vyama vya upinzani kujiunga na serikali baada ya uchaguzi, kwani hatua hiyo inahujumu majukumu ya upinzani ya kuwajibisha serikali. Amesisitiza kwamba upinzani una jukumu muhimu la kukosoa serikali kwa niaba ya wananchi na si kujiunga na serikali na kuwaacha wananchi bila sauti ya kuwakilisha maslahi yao.
Baada ya uchaguzi. So kuna wale ambao umesema unda ile coalition agreement ambayo pia nakubali after the election. But Kenya is a multi-party democracy. Tukikuwa na hii tabia kwamba baada ya uchaguzi wale ambao wameshindwa wanaingia kwa wale ambao wameshinda, hatutakuwa na upinzani, na mara nyingi ile sauti ya mwananchi inasikizwa kutoka upande wa upinzani. Maana mkienda kwa serikali kuna kitu inaitwa collective responsibility. Mnaongelea mambo ndani ya nyumba, mnamaliza, story inaishia hapo. Mkitoka ni kama kukuwa na any disagreements. So napata ile sauti, alternative voice ya mwananchi inakufa.
Na hivi karibuni tutaunda mkutano kutoka Bungoma, Trans Nzoia, Busia, Kakamega, kila mahali kumuidhinisha George Natembeya kama kingpin wa Waluhya. Yangu nimemaliza, na mimi ni DAP. Nikikupata mbele mtu wa Ford Kenya unaniita Ford Kenya, hapo tutakosana. Utakuwa umenikosea heshima.